Tuangazie taarifa yake Edward Kabasa ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye Kenya imemuidhinisha waziri wa michezo Amina Mohammed kuwania wadhifa wa mkurugenzi mkuu wa shirika la biashara ulimwenguni, yani WTO. Katika taarifa yake, Rais Uhuru Kenyatta amesema Amina ana sifa ya kipekee na anaelewa shirika hilo na michakato yake baada ya kuwa mwenyekiti wa asasi zote za ngazi ya juu za shirika hilo ambazo hutoa maamuzi. Amina ambaye aligombea wadhifa huo mnamo mwaka 2013 anapania kumrithi mkurugenzi mkuu wa sasa Roberto Azevedo ambaye atang'atuka mwezi Agosti mwaka huu.
Waziri wa michezo Amina Mohammed ni miongoni mwa wagombea saba wanaowania wadhifa wa mkuu wa shirika la biashara ulimwenguni. Waziri ameorodheshwa na wagombeaji wengine kutoka Misri, Mexico, Moldova, Nigeria na Korea Kusini. Rais Kenyatta amesema kuwa ana imani kwamba Balozi Mohammed atapata uungwaji mkono mkubwa kutoka nchi mbalimbali.
Minister Mohammed understands the WTO, understands its processes, having chaired all its high-level decision-making bodies. For example, the Ministerial Conference, the General Council, the Dispute Settlement Body, as well as the Trade Policy Review Body.
Waziri huyo wa michezo aliwahi kugombea nafasi hiyo mnamo mwaka 2013 ambapo alishindwa na mkurugenzi mkuu anayemaliza kipindi chake Roberto Azevedo wa Brazil.
Your Excellency, if I'm selected as WTO Director General, I will work collaboratively and inclusively with all members to help them reach convergence on reform and renewal of the organization to meet their needs and their aspirations.
Tangu kuanzishwa kwa shirika la biashara ulimwenguni mnamo mwaka 1995, hakuna Mwafrika yeyote ambaye amewahi kuliongoza shirika hilo, na wakurugenzi wake wamekuwa raia wa kutoka Ulaya, wakati wale wengine watatu wakitoka maeneo ya Oceanic, Asia na Amerika Kusini. Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta leo katika afisi yake iliyoko kwenye jengo la Harambee alitia saini miswada sita kuwa sheria. Miswada hiyo kutoka kwa Seneti na Bunge la Kitaifa ni pamoja na mswada wa usimamizi wa fedha za umma marekebisho ya 2020, mswada wa usimamizi wa kitaifa wa ukame marekebisho ya mwaka wa 2019 na mswada wa serikali za kaunti marekebisho ya pili ya mwaka 2017. Pia uliotiwa saini ni mswada wa wanasheria wa kaunti wa mwaka 2018, mswada wa uwasilishaji maombi katika mabunge ya kaunti utaratibu wa 2020 pamoja na ule wa serikali za kaunti marekebisho namba 2 wa mwaka 2017.